Habari, kwa majina naitwa John Mwingila, ni mtumishi wa TMDA. Ninafanya kazi sehemu inaitwa Planning, Monitoring and Evaluation, na ninafanya uwezeshaji pia kwenye matumizi ya mfumo wa PEPMIS hususan kwa watumishi wa TMDA. Leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kuripoti, ya kufanya, ya kutoa, ya kutumia module inaitwa Implementation and Monitoring, ambayo ni module ya pili baada ya kukamilisha ile annual institutional performance, yani baada ya kumaliza planning tunaanza kufanya utekelezaji pamoja na ufuatiliaji ambao inaitwa implementation and monitoring, ambapo kikubwa hapa kinachofanyika ni kutoa taarifa ya zile kazi ambazo tunazifanya. Sasa katika matumizi ya module hii, ukiingia kwenye PEPMIS yako, na leo nitatumia account ya mtu anaitwa Frank Mhini pamoja na meneja wake ni Sofia Ali, wako kanda ya Ziwa kwa upande wa TMDA. Kwa kinachofanyika katika moduli hii, inaanza na mtumishi tunamuita action officer, workstation action officer. Yeye anaanza kutoa taarifa, ndio ana initiate kwenye module ya monitoring and implementation. Utabaini kwamba huku kwenye institutional alikuwa inaenda top down, lakini hapa tunaanza na implementation and monitoring, anaanza staff kwa sababu yeye ndio ana kazi amepewa kule kwake, anatakiwa azitolee taarifa na manager ndio azione na baadaye aendelee kuziapprove au kuto kuziapprove. Kwa cha kwanza kabisa kuhakikisha kama unampelekea mtu sahihi, unaangalia kwenye dashboard yako. Kwenye dashboard lazima uone hapa taarifa za wewe, kama hapa Frank Mhini ndio taarifa zake. Halafu tukitoka hapo inakuja upande wa kulia uone taarifa za immediate supervisor wako. Kwa kama hapa Sofia Ali ni kweli supervisor wa Frank Mhini. Ukiona hivi basi ujue utatuma taarifa kwa ofisa, kwa bosi wako anayestahili. Ukitoka hapo anakuja anabonyeza sehemu huku kwenye hizi upande wako wa kushoto kabisa kwenye dashboard kuna annual performance, institutional performance planning, alafu tunakuja sasa tunabonyeza implementation and monitoring. Hapa ndio tunapofanyia kazi sasa hivi. Kwa hapa tutafanyia kazi kipindi chote ambacho tunakuwa tunaripotia, tunatoa taarifa za utekelezaji wa kazi tulizopangiwa. Ukibonyeza hapa utaona inakuja hapa employee au action officer. Utaona hapa pamekuja wa employee, yani ndio yeye. Atabonyeza hiyo kitufe kilichoandikwa employee, na akibonyeza zitafunguka zile kazi zote ambazo alikuwa amepangiwa kama subtasks. Mind you, hapa unaziona subtask peke yake, task kubwa huioni, lakini tunachoripotia ni subtask kwa sababu ndicho ulichokifanya. Kwa hapa atakuwa anaona subtask, anaona muda, unaona percentage ya actual implementation pamoja na actions unazoweza ukazifanya. Hizi zilitoka kwenye mfumo kule ambako mlikubaliana na manager kazi za kufanya. Muda tulikubaliana labda kuanzia Julai mpaka Juni 30. Halafu hapa inakuja actual implementation, sasa ndio itakuwa inabadilika kulingana na wewe unavyotoa taarifa, na baada ya manager ku approve utakuja kuona hapa pamefanya nini, pamebadilika. Sasa kitu kingine ambacho inabidi ukione ni kwamba unaweza kujikuta hapa subtask zinaonekana chache wakati unazo nyingi. Sasa kujua una subtask ngapi, unakuja hapa, ukishaifungua hapa kuna sehemu, kuna namba zinaonekana page items per page. Kwa hapa inasema items per page ni 10. Kwa hiyo lakini zipo ngapi? Hapa ina display 1 to 10 of 19. Kwa hapa ime display item 10 kati ya item 19 ambazo Frank Mhini anazo kama task na ni subtask. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kwa namna ya kuziona hizi kwa urahisi kabisa ni unabonyeza hapa, unaongeza idadi ya items za kudisplay per page. Let's say tunapeleka 25. Tukipeleka 25 this time ataziona zote kwenye single page hapa. Hiyo ni option ya kwanza. Ya pili, mtu ambaye hapendi kuona madude mengi hapa anaweza aka maintain ile ile minimum ile ya display zikawa 10, lakini atakuwa anaenda na hii next page ili azione zinazofuata. Mimi na prefer hii ya kudisplay hapa kwa sababu inakupunguzia chance ya kusahau, usije ukajisahau ukadhania umemaliza kuripoti, kumbe ziko zingine, bora ukaziona zote hapa. Na maximum ya kudisplay hapa ni items 500. Sasa sidhani kama kuna mtumishi ana items 500 kwa mara moja kwa mwaka mmoja, labda ndio taasisi yenyewe. So ukitoka hapo, hicho ni kitu cha kwanza cha kujua kulingana na hapa. Cha pili, hapa pameandikwa period. Kwa hiyo zinazoonekana hapa zitakuwa zinaonekana zile tu ambazo inabidi uziripotie kipindi hicho.
Hii ni zimeonekana zote kwa sababu zote hapa ukiona wameziseti Julai mosi mpaka Juni 30, kwa hiyo zitaonekana muda wote. Lakini let's say angekuwa amepanga kazi zingine zionekane kota ya 4, labda zionekane kwa atazifanya kati ya tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 30 Juni, hapa zisingeonekana kwa sababu muda wake wa kuripoti haujafika. Mfumo unatambua hicho. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo unatakiwa uvizingatie wakati hapa vya kuviobserve kabla hujaanza kuripoti. Then kwa usianze kushtuka kusema mbona kazi zangu zingine hazionekani. Hazionekani kwa sababu zimepangiwa kwenye kipindi ambacho sio sasa hivi. Huwezi ukaripotia kazi ya mwezi wa 4 leo. Ya kazi sasa, kinachofuata unakuja hapa kwenye actions. Ukitaka kuanza kuripoti kwenye actions utabonyeza hapa ili uanze kuripoti. Ukibonyeza actions, hizi three actions dot, zinakuja option mbili. Ya kwanza inasema add progress details, ya pili inasema view implementation. Utaratibu mzuri ukitaka usichanganye mambo, anza ku view implementation. Una view, unasema inakuonyesha mpaka siku hiyo, ku view inakuonyesha mpaka siku hiyo unaporipoti umeshatoa taarifa ngapi. Kwa hiyo itakuonyesha, unaona hapa Frenki alikuwa ameripoti consignment hizo 25 zimekuwa inspected, na katika hizo 25 alisema ni 85% ya zile alizopangiwa. Kwa hiyo ina maana unachukua, alikuwa anajua mpangiwa premises ngapi, na hizo premises ameshakagua 25 ambazo ni sawa sawa na 85% kwenye actual implementation. Na hii task subtask alishaisubmit kwa meneja wake. Sasa hii inakuonyesha kwamba okay, kwa hiyo leo ninapoenda kuripoti tunategemea ile performance ile percentage isije chini ya hii, yani huwezi ukawa unarudi nyuma. Utakuja kuona hapo kwa ana close, akisha view sasa anakuja ana add leo. Hiyo ilikuwa kipindi kilichopita, ana add leo progress, amekagua ngapi? Kwa kuwa alikuwa amekagua 25, anakuja kusema yes. Kwa utaratibu mzuri kwa hapa, ukitaka usipate shida, ana nisahau kukuambia kiview implementation, unaweza ukacopy hii hapa, unaweza ukacopy hii hapa ili unachoenda kuripoti kule usije ukawa tena hizo unarudi nyuma, usema huku ulikagua 25, wiki hii unasema umekagua jumla premises 5, itakuwa sasa haieleweki. Kwa hiyo unasema add progress, unaipaste hapa. Kwa maana yake 25 zilikuwa mpaka alizoripoti mpaka siku ya mara ya mwisho. Kwa hiyo let's say ameziongezea zimefika 30, labda amekagua 5, na maana hapa zinakuwa a total of 30 premises zimekuwa inspected, na akisema a total of 30 mpaka leo manake, na hapa itaendelea kuwa in progress, ataibonyeza hapa, halafu mfumo unamtaka aseme implementation status. Implementation status atasema in progress kwa sababu hajamaliza zile alizopangiwa. Akisema in progress, anakuja anasema completion percentage. Sasa akisema, utaona kama angesema amefanya 80% hapa, system itamkatalia, itamwambia kwamba alisha implementation progress percentage is less than or equal to previous. Sawa eh? Kwa hiyo maana yake kule alishasema 85, leo ukisema 80 mfumo unasema haiwezekani, haturudi nyuma. Kwa hapa labda itakuwa 85 kama hakuna kazi iliyofanyika. Kama hakuna kazi iliyofanyika, ina maana hapa utasema tu no premises inspected this week, alafu hapa uta maintain ile 85. Kwa sababu sisi tumeongeza 5, tunakuja tunaweka hapa 80, labda tuseme tumefika 87% sasa baada ya kuongeza zile 5, na save, na save. Hapa inatuambia success. Akisha save anarudi tena hapa, ana view implement, una view implementation. Ukiview sasa hivi utaona kuna activities zimeongezeka. Tuliripoti tarehe 23 tukawa tumekagua jumla ya majengo 25 ambayo ilikuwa na 85%. Tumekuja tarehe 24 tumeripoti majengo yameongezeka matano, imekuwa 30, naandika inakuwa cumulative 30 ambayo imeongezeka na asilimia imekuwa 87. Lakini hapa status ni submitted, hapa status not submitted. Ikiwa submitted, maana yake ni kwamba hii kazi ipo kwa meneja, hii hapa haipo kwa meneja, bado iko kwenye akaunti ya mtumishi. Ili iende kwa meneja, anachokifanya anabonyeza hapa action dot 3, anakuja anasema submit, Activity, ana submit hapa. Akibonyeza submit itamwambia, "Are you sure you want to submit this daily report?" Unasema yes. Na hii kama unavyoona ni daily report. Ni vizuri kama ukifanya kazi una report siku hiyo. Unasema yes, nataka kusubmit. Akisha submit itamwambia success, na huku asilimia itapanda. Ikipanda asilimia, panda asilimia, yeye anakuwa amemaliza. Lakini utaona hapa bado inasema status not submitted. Ili status ibadilike, unafanya refresh na refresh page yako na refresh page yako, alafu akirudi hapa sasa, akiview implementation atakuta zote mbili sasa hivi zimekuwa submitted. Kwa hiyo hapa kwa maana ya mtumishi kuripoti inakuwa ameshatoa taarifa kwa meneja wake. Hivi ndivyo ambavyo tunaripoti kwenye PEPMIS kwa watumishi tuliopo kwenye workstations, tunaita workstation action officer.